Haya mzee, nyanyuka haraka na usije ukakanyaga tena kwenye hii nyumba. Potea! Naona wote mshakuwa genge la wahuni humu ndani.
Chike, shika adabu yako.
Samahani kwa kuongea ukweli mzee, maana ukweli unauma. Sina muda wa kupoteza. Kilicholeta hapa ni kitu kimoja tu, ni hii bahasha.
Hiyo bahasha ina nini?
Mzee, shika usome.
Wewe hivi unajua saizi mshanga sisi uelewi kabisa.
Kwa nini?
Yaani design kama unamuelewa sana Chike hivi. Yaani si uelewi. Yaani yeye akija hapa anamuulizia Chike tu, Chike Chike. Sijui hata Chike amempa nini.
Du. Kwa hiyo sasa hivi anazingua.
Sio kuzingua. Hela yenyewe hatoi. Wakati zamani simu moja tu mwamala umesoma, lakini saizi hata hizo simu hapokei.
Sasa itakuwaje na hapa kodi kisha?
Ndio nawaza hapo mzee.
Mbona majanga yanazidi kuongezeka hivi?
Ah, sio poa.
Hiki ndicho kilichokuleta?
Ndiyo mzee,
Una uhakika na umewaza kwa kina?
bila shaka.
Kwani hizo karatasi zinahusu nini?
Halafu wewe, haya mambo hata hayakuhusu, ni kati ya baba na mwana, si unanielewa? Kwa hiyo kausha. Mzee, saini mimi niende zangu, na hautaiona tena sura yangu.
baada ya mimi kupata sehemu ya urithi wangu.
We Chike, uko sawa kweli?
Ni kwa sababu ya hivi mimi nilivyo, nini maana ya swali lako?
Sina maana hiyo.
Tulia wewe. Hujui nini maana ya maisha. Ni kwa sababu kwa zako tu ndani umekaa unakula good time, kwa hiyo una haki ya kuzungumza hayo ambayo unazungumza. Sijui unanielewa?
Lakini Chike, humu ndani hujafukuzwa.
Ah. Mzee, saini kisha mpe mwanasheria wako weke muhuri. Shughuli iishe.
Alafu nimepata wazo. Hebu mpigie wewe, inawezekana akakuelewa.
Okay, poa. Mambo.
Poa, unataka nini?
Ama nilikuwa nakupa hai tu.
Haya, poa, nashukuru.
Umeona? Bora hata wewe amekupa hizo sekunde chache za kukusikiliza.
Daddy, Chike.
Raj, nataka unipeleke anapoishi Chike.
Daddy, Chike mimi sijui anapokaa. Nadhani hata mazingira yake umeyaona.
Ingia, mlango uko wazi. Wewe chizi, umekosea njia. Sinaongea na wewe.
Mimi sidhani na siamini kama hadi leo bado nafuga chuki kwa sababu ya mwanamke. Ifike muda akili zetu zifocus kuhusu hela na sio wanawake ambao ni vigeugeu. Kama hadi leo bado hawajajua wanataka nini kwenye maisha yao. Mimi kilichonileta hapa ni kitu kimoja tu. Nina mchango wa hela ambao nataka tushirikiane wote. Ila kama mtaona mko tayari kwa sababu mabifu ya wanawake, sawa, mimi naondoka.
Subiri kwanza. Benli, tumsikize mshikaji. Huenda ni issue ya maana.
Poa, njoo kae. Ila uwe na issue ya maana kweli. Sio maneno tu.
Isiyo unataka mtaji, sisi pesa hatuna.
Mtaji kwenye huu mchongo ni ujasiri wenu tu.
Hello mama.
Yes, uko wapi?
Nipo zangu nyumbani.
Okay. Kama una nafasi naomba basi uje twende wote hospitali kwa mama.
Mida hii?
Yeah, kuna vitu namalizia mara moja alafu ndio niende.
Okay, sawa, nakuja sasa hivi.
Haya, poa.
Mbona mfuko afu katika hali kama hiyo? Begi liko wapi?
Wanangu, mimi begi nilisukuma kwa sababu nilikuwa sielewi. Kwa hiyo ramani nzima ya mchongo ndo kama hivyo. Tukifanikiwa kucheza vizuri ile game, sisi ni mamilionea hapa mjini.
Na nilivyo na majanga.
Yaani ningezipata hizo pesa, cha kwanza kabisa namzingatia bi mkubwa matibabu yake.
Ili mjue niko serious kwenye huu mchongo.
Inaua hiyo.
Msiogope. Hiki ni kifaa mojawapo tu ambacho kitatumika kwenye project yetu.
Niambie jirani.
Umeshatoka nyumbani?
Ndio nataka nitoke hapa sasa hivi. Vipi, kuna kitu nataka nichukue? Jirani, mbona haunijibu?
Usilete tu hicho chakula kama bado hujatoka.
Jirani, kwa nini? Mbona kama unanitisha?
Hapana, we njoo tu, lakini usije na hicho chakula. Ila ukifika nipigie nikuelekeze, maana tupo kwenye ile wodi, mgonjwa ameshahamishwa.
Jamani, Raji wangu haufiki tu.
Nakuja muda sio mrefu madam, nivumilie tu. Japo nitachelewa lakini lazima nije.
Jamani, umepitia wapi? Wakati nakusikia kabisa uko barabarani una drive.
Kuna sehemu napitia mara moja ila nakuja madam.
Ah, basi jitahidi basi uwahi na jambo muhimu sana.
Okay. Mima. Mima.
Kukubaliana na makosa, nipe nafasi.